Kwa kwenye mapumziko mafupi na sasa tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: mwanaume aliyeoa ni sawa kula magengeni?
Inawezekana ikawa sawa kwa sababu unakuta unafanya kazi posta na unakaa Kimara, ndio? Kwa hiyo huwezi kutoka kule ukaacha ofisi kule na uko pale watu wote wanakutegemea wewe kwenye ile ofisi pale, urudi nyumbani kwa sababu una njaa, uende ukale nyumbani. Kitu hapo ndo shida iko hapo.
Inategemea na mapishi.
Eh?
Inategemea na mapishi.
Umehamia kwenye mapishi.
Kwa mtu mwingine kazoea kula cha mkewe, atawe anakaa hapa na pale, lakini lazima ndiye akale kwa mkewe. Mapishi.
Dada anacheka hapa eti tuambie mbona unacheka alivyosema inatemekea na mapishi.
Mi naona sawa tu mwanaume kula magengeni kwa sababu kama mi natoka saa 10 siwezi kumpikia mume wangu chai wala chakula cha mchana. Alafu hawezi na yeye hawezi kula kunywa chai amepika msichana, anaona tu ni sawa na magengeni, anaondoka anaenda kunywa huko.
Umeolewa?
Eh, ndio.
Umeolewa? Na mke wako, mume wako anakula nje.
Eh.
Halalamiki.
Sasa hata nalalamika nini wakati mimi nafanya kazi?
Ni swala la makubaliano.
Eh,
Na yeye anafanya kazi, wewe unafanya kazi na yeye anafanya kazi.
Masala kwamba
nakubaliana.
Makubaliano.
Ubize sawa, of course kuna ubize sawa kwamba kwa hali ya kawaida kwa mtu ambaye labda yuko mbali na nyumbani it's okay. Sawa? Lakini mtu huyo unaweza kuwa yuko mbali na nyumbani lakini jioni hali nyumbani. Yaani siku nzima hali nyumbani. Sasa ndo unajiuliza ubize unakujeje hapo? Siku nzima hali nyumbani. Akirudi nyumbani ameshiba na cha jioni ameshiba pia. Sababu kwanza amerudi yuko late na ukimuuliza bwana nilikuwa nasubiria foleni ipungue kidogo alafu ndio.
Hizi foleni.
Unaona kazi?
Foleni ipungue kidogo ndio nije. Kwa hiyo bwana, lakini bwana mimi bwana nyinyi endeleeni tu. Mimi msinihesabie.
Mnitoe kabisa, mnilinde hapo.
Pia kuna wanaume wengine wana tabia ya kukwepa majukumu yao. Sasa unakuta huku nyumbani chakula kibaya, kumbe pengine tu yeye hakuacha mahitaji sawasawa ambayo yanakizi.
Sasa hapo sasa
Nyama iwe nzuri, labda kuku mama akaange vizuri mafuta pale. Sasa kwa ubinafsi tu na kukwepa majukumu, mtu anazunguka kule atakula filigisi, lakini huku nyumbani ameacha dagaa, kumbe ni mzembe wake mwenyewe.
Napenda filigisi wewe.
Anachukua anafunja kuku kule nyumbani, ameacha mlenda.
Ndio.
Swala la kula kwa magengeni kwa wanaume ni la kawaida sana kulingana na mazingira ya kazi. Watu wengi sana unakuta asubuhi anaenda makazini na kurudi kwake saa 10, saa 9. Kwa haiwezekani akatoka kazini kule akarudi nyumbani tena aje ale afu arudi tena kazini. Ni issue moja ambayo ni ngumu sana.
Kwani inashindikana kubeba ugali yako kwenye mfuko ya rambo maliona hapa, ukabeba na mboga ukakusanya ukaweka hapa, ukaenda naye kule ukaficha pale, ukafanya kazi yako, baadaye ukawa na kanyua.
Maskani. Ugali tena take ushaipika ugali take away.
nani atapika huo ugali saa asubuhi asubuhi? Nani atapika huo ugali asubuhi asubuhi?
Si wewe huwezi kupika?
Dada huyu anapenda chapakazi.
Kumbe nyinyi ndio mnakwepa hiyo.
Hana muda, hana muda huyu. Huyu hana muda kabisa.
Kumbe nyinyi ndio unasababisha.
Nani atapika ugali asubuhi?
Asubuhi asubuhi nani atapika ugali wa saa 10 huo? Saa 10 natoka nyumbani, leo nimecheleweshwa na mvua. Huo ugali nimepika sasa, mimi msukule.
Eti kweli, eti kule, eti wewe kweli. Kwa upande yako
Ndoa ni kitu kingine kabisa, sio kupika pika.
hii inaendana na umri, hii swala ya kula gengeni, kwamba sasa kuna umri fulani ikifika, ikionekana unafunua pasia hivi ya mama ntilio unasamisha kichwa, watu ha mbona kule tena ama wote wote tu ina umri na umri ikifika, unaona kwamba hapa nikisama kule noma, ama yote yote sawa tu.
Muulize mzee pale.
Eti
Eti
Hiyo mtu mwenye tabia yake haina umri.
haina
we
Tabia kasumba kasumba tu.
wewe unakula bado, unakula bado kwenye magenge.
Iko na Na mimi? Mimi niko mbali na nyumbani nakula gengeni. Si niko mbali. Lakini nyumbani naacha kitu ambacho mimi nitakula kule na nyumbani nao wazima wale.
naona mnachangamka hapo, twende tukachangamke pamoja kwa kufurahi.
Yeah.
Sasa twende. Mama, hii mboga gani?
Mbona uli nyama wewe?
Bwana anafutika.
Inavutika vipi? Usimwambie mkeo akupikie mboga nzuri nyumbani. Una mke wewe babu, utakulaje magengeni?
Bisina mwambia kama anakuja huko. Ngoja.
Na yeye nyumbani.
You are right.
Tatizo nyinyi mna laana za wake zenu. Wewe una mke afu unakula magengeni babu.
Nyamwasa wewe. Weka hapa kwenye hii chakula leo. Hoja yae.
Hapa ndo nyumbani eh?
Bora ulivyokuja.
Ninyi mgeni hapa.
Kwa hiyo mimi ninavyohangaika kila siku kupika, wewe ndo kuja kula huku.
Ni huyu hapa ndio inasema.
We
Nilimwambia wewe una mke nyumbani.
Kuanzia leo Dakika hii sitaki nikuone nyumbani kwangu.
unakuja kula hapa.
Nimeshamaliza.
Wako huu wako baba.
Mke wangu, eh?
Huu wako.
Ah, maisha sio yanatupasi wauni wa kijiweni.
Anaiga
Mwisho mwisho gani bwana wewe? Wewe nenda nyumbani bwana.
Anatung'onga huyu.
Huyu anatung'onga kweli bwana. Wewe kumbe una mke nyumbani hapo.
Wewe tuachie basi
tule. Tuachie ugali hata sisi tule basi. Shemeji anaenda tuachie bwana wewe ugali wewe.
Hela yangu mwenyewe mnanisema.
Tuachie.
Wewe vipi kumbe una mke unakula huko? Nenda kale kwako wewe.
Haya, mada yetu bado inaendelea maa wetu.
Unajua watu kama mama ntilie wanafanya biashara. Kwa hiyo chakula chao wanapokipika lazima kiwe kizuri. Kwa mfano mimi shafanya kazi sana na mafundi ambao wameoa. Katika maongezi yao inaonyesha kabisa wengi wao wake zao hawapiki vizuri. Ndio maana mtu anaweza kawa anamaliza kazi saa 12 lakini akaendelea kukaa kupiga piga stori, asubiri hadi saa 2 ale pale pale kwa nani? Kwa mama ntilie. Akirudi nyumbani kashakula.
Sasa kama mimi umeniachia 5,000 nitaweza kununua nazi, ninunue mchele, ninunue mkaa, 5,000 ile ile itoshe. Mama ntilie yule anafanya biashara, ananunua vitu vyake vinatimia kwa sababu anafanya afurahishe wateja, na ndio maana wewe unakuja pale unakula wale watu pale mtamu, kuna sijui mpaka usiku. Sasa mimi ile hela naibana nile mchana na watoto, nile nipike tule usiku, haina ladha, mafuta yenyewe labda ni kidogo. Mchele labda ni ule wa mwisho, kiwango cha mwisho. Nafikiri nitaweza kupika vizuri hata nikijitahidi. Napata wapi sasa kama ni mama nyumbani? Kwa sababu watu wote wanapika chakula cha mchana, cha usiku na cha asubuhi, lazima wawe na shinda nyumbani.
Mna ushauri gani kwa wale ambao wakila gengeni kule nyumbani wanaacha watu wanatafuna mchunga alafu inakuja kuwa matatizo? Mna ushauri gani?
Mimi hapo nachoshauri kwamba wanaume tusikwepe majukumu, kwa sababu hata kama anayekwenda cha gengeni anaona ni kizuri, labda akiboresha nyumbani kwake, aache pesa ya kutosha, kama ni kuku leta nyumbani, kama ni mafuta ya kutosha
Kuleta tena.
Dada.
Tuambie.
Mimi nashauri wanaume wasiwanyanyase wanawake kwa sababu mimi nimepika chakula afu usile. Na maana usiku mzima mimi nitakuwa na kazi ya kuwaza kwa nini ujao. Unanipa kazi tena usiku ni wa kupumzika, alafu mimi naanza kuwaza. Wasitunyanyase.
Haya masuala ya mapishi mimi nayakubali kwa sababu kuna jamaa mmoja ilikuwa mkewe akipika chakula anakuwa anakula lakini inakuwa ile, lakini yeye muda wote nyumbani nipikie chai bwana. Mpaka mwanamke anakinzia, mimi mke wangu mume wangu kwa chai. Kumbe hajui anachopika. Anachopika kile chakula ya jamaa hakipendi yani.
Unajua sometimes pia hata ile kila siku ladha ile ile ya chakula pia nadhani inafika kipindi na
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kama sasa kama hamjakaa vizuri ndio kila mtu anachepuka. Maana sio wanaume tu, hata wanawake wanakula sana magengeni pia na wenyewe.
Ndio kweli, lakini
Unamkuta mama kachepuka, tap, kagonga mishaki yake miwili pap pap, alafu ananyanyua mfuko wake alikuwa sokoni, anarudi nyumbani kupika. Ashakula nyama barabarani.
Kweli.
Si ndio zipo hizo, si ndio?
Siku moja moja na sisi tunakula chips.
Sasa hapo ni maumivu kwa sasa hapo anayeumia ni nani sasa? Si watoto?
Watoto ndio wanaumia sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku
Sababu ukinunua viazi vingi na hata nyumbani utapika chips na mtakula familia.
Kwamba baba na mama wakae, kwa sababu kweli wanaumia ni watoto.
Chips vumbi
Baba akichepuka, mama akichepuka, wanaumia ni watoto.
Na kula
umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku chakula cha nyumbani ni kizuri, na hasa mkikaa kama familia Kuna faida zake pia hata katika malezi na makuzi pia ya watoto.
kuna faida zake.
Mimi nifurahi sana vile watu wanasema. Kuna watu hii inakuwa kama ugonjwa, haizi kuacha kula chakula inapikwa Mpaka mimi nasauli hawa wanawake wake zetu hawa nyumbani watuuzie chakula ili na
kama wewe, kama wewe. bora
tumezoea kuuziwa, lakini kwa hii mkakati ya kusema kwamba lazima ule nyumbani ni mtihani sana, kwa sababu kama nipita kwa rafiki kule inatenyengesa nyama na mishitaki na melenyeta, nikatae kwa sababu eti kule nitaambiwa ni kwamba majukumu na kula sana.
Masai, kuna watu.
Yo, toa hoja yako hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, naona mate na kutoka nataja mshitaki. Ama kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo.
Umesahau kwamba umesema wewe uli nyama.
Amini kongoro tu na mshitaki.
Akati kasema mshitaki. Amesema hali nyama. Amesema hali ya nyama.
Mshitaki haina supu.
Haya basi nyamaza Masai. Basi sasa hivi tunaenda tukaangalie passport.
Habari yako Mtanzania, karibu katika Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema wabunge wanawake katika kutetea haki za wanawake. Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Wabunge wanawake wanafaa kutetea haki za watu wote.
Sio lazima watetee wanawake peke yao,
kwa sababu wote wamechaguliwa na wananchi, wamechaguliwa na wanaume, wamechaguliwa na wanawake.
Na pia wanaume vile vile wanatakiwa watetee haki kwa wote.
Wabunge wanawake wamejikita sana kwenye kutetea haki za wanawake.
Wabunge wanawake wanatetea sana sana, mimi ninavyoona sawa, kwamba wanatetea jinsia zote wanatetea.
Kwa hiyo wanawake sio kwamba wanatetea haki za wanaume tu, wanatetea haki za wanawake tu, wanapaswa watetee haki za wanaume wote, watu wote kwa ujumla, tuseme kama mwanaume anavyotetea.
Kwa sababu tukisema wachangie wanaume tu hata wajali wanawake, tukisema wachangie wanawake hawatawajali wanaume. Kwa hiyo tukichangia wote inakuwa tumebalance yani.
Sawa, ni kwamba both men and women wawe na haki sawa. Kwa hiyo wasibase sana kwenye upande mmoja wanawake afu wakasahau wanaume, wafuatilie zote.
Kwa hiyo cha msingi ni hicho tu kwamba wawe jinsia tofauti, lakini wakiwa na ushirikiano kazi na imani itafanyika vizuri.
Baada ya hiyo basi, niambie.
Na sitisa jamani, ndugu zetu ambao nyinyi mnakosa muda wa kutazama hii kipindi yetu kwenye televisheni, unaingia kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza, nasema Minibuzz toa hoja.